Sana, yaani ni kitu muhimu sana hicho kitendo cha kukagua simu, umeona, cha kufanya vijana wasiwasiliane na mabinti ni kitendo muhimu sana, kwa sababu cha kwanza kabisa, kwa mfano kwa sisi hapa, cha kwanza kabisa kinatusaidia kwanza, binti unajua yuko salama muda wote.
Ndiyo. Kabisa. Mm. Eh. Amen. Ndiyo. Mm. Amen. Ndiyo.
Yaani mimi kijana hata kama nikisema nataka kuoa kikosi kazi, najua binti yuko salama, yeye mwenyewe anajua kwamba niko salama, umeona.
Eh, yuko salama, ndiyo. Ndiyo. Mm.
Lakini kwa jambo moja wanatakiwa wajue kwamba kile baba anachokifundisha ni kitu muhimu sana.
Mm.
Wanatakiwa tu kuelewa nia yake ni nini, nia yake tusipate hasara, tuishi maisha mema.
Amen. Mm. Ndiyo.
Kwa mimi sioni kama kuna maneno fulani yani kwamba sijui kuna injili ngumu, kuna nini.
Ndiyo. Mm. Eh.
Hapana, mimi hilo sioni. Mimi naona yote anatutakia mema.
Amina, mtumishi Joshua. Mimi tu ni
Amina. Kimsingi mimi niseme kwamba msingi wa maisha ya mwanadamu ni ibada.
ndiyo.
Yaani msingi wa maisha ya mwanadamu ni ibada na uchaji wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu pasipo ibada hakuna kitu kinachonoga.
Amen.
Yaani bila ibada hakuna sherehe, hakuna chakula, hakuna fedha inayoweza kunoga.
Mm. Ndiyo. Mm. Amen.
Kwa mimi ninachokiamini kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikaondoa ibada.
Amen.
Yaani iwe ni ndoa hii tuliyoweza kufunga, mimi naamini kabisa kwamba imetokana na Mungu.
Mm. Amen.
Maisha tuliyoyaishi yametokana na Mungu.
Ndiyo.
Mpaka tunakuja kukutana, tunakuja kuonana, yametokana na Mungu na ibada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama msingi wa maisha yetu ilikuwa ni ibada, mimi sioni kama kuna maana yoyote ya kwamba eti sasa leo kumekucha, leo itakiwa niende honeymoon, sijui niende wapi huko, niende kufurahia maisha mengine.
Mm. Mm.
Mimi naamini maisha yenye furaha ni maisha yenye ibada.
Amen. Ndiyo.
Lakini ukisema kwamba sijui uende kufurahia, uende kufurahia wapi, uende sijui wapi, amna, mimi sioni kama kuna maana yoyote.
Ndiyo.
Lakini mimi hapa ninamshukuru. Mimi tumeoana jana na mke wangu Sara, lakini sasa hivi asubuhi kabisa mapema tumewahi kwenye maombi, kwa sababu tunajua msingi wa maisha yetu, amani yetu, faraja yetu ni Mungu tu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Mm. Amen. Nimewaona. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Lakini vinginevyo bila Mungu huko barabarani ni mkimbizano.
Ndiyo.
Kilichotutuliza tusitapetape huku na kule, tusiwaze mambo mabaya, ni ibada.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo naamini katika msingi huo hapo tutakuwa na kuendelea vizuri katika maisha yetu kwa sababu ya ibada.
Ndiyo. Mm.
Lakini tukiacha ibada hakuna kitu tutakachokifanya.
Na ulijisikiaje kwa ibada ya jana, ibada ya ndoa?
Mimi binafsi nimshukuru Mungu sana.
Ndiyo, ndiyo.
Kwanza nijisikia vizuri sana kwa kuanzia ibada inavyoanza, lakini kuanzia mafundisho ambayo baba alifundisha, kiukweli yalikuwa na msingi mkubwa sana kwenye maisha yetu.
Amen. Mm. Amen. Ni kweli. Amen.
Yaani yalikuwa ni mafundisho ambayo yalijawa na msingi mkubwa sana.
Amen.
Ingawaje wengine anaweza akasema kwamba anafundisha vitu gani hivi, mchungaji sijui ana hekima, sijui ana nini, lakini huko kunakoonekana ni kutokuwa na hekima ndiko kumetufanya sisi tukawa na maisha haya unaotuona nayo.
Mm. Eh. Ndiyo. Mm. Ukavaa mpaka shada jeupe, nguo nyeupe.
Mpaka tumefikia hapa.
Eh.
Yani we jambo moja tunatakiwa kujua, bila maisha haya ya ibada na hizi elimu za mzee tungekuwa tumeshachochora kitambo.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kwa sababu vijana wengi ukiangalia wanafunga ndoa humo, lakini wanakuwa wameshamaliza muda mrefu.
Ndiyo.
Na ndio maana unakuta anaingia kwenye ndoa unakuta tayari tu, yani hazijapita siku nyingi, yani
Kitambo. Baada ya miezi 6 amejifungua.
wengine wanafunga kabisa, bibi harusi unakuta anatema mate. Sasa unajiuliza sasa hiyo ndoa gani? Umeona? Lakini sisi
Unaambia nini vijana ambao hawajaoa basi, yani una nini lipi la kuwashauri kwa maisha yako wewe uliyoyaweza, ulivyoweza kuishi kama kijana?
yani jambo moja ambalo mimi nawashauri vijana wenzangu, wanatakiwa kutulia.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Amen.
Wanatakiwa kutulia, wasiwe na papara.
Ndiyo.
Yani wafuate, yani waishi katika
Mm.
msingi ambao utawafanya wapate baraka zote.
Amen.
Yani swala la kusema kwamba yani unataka kufunga ndoa alafu mwisho wa siku unawasiliana na binti ama kijana, mnakutana huko mnazini, umeona, mnaongozana, mnafanyaje, mnazini, haipendezi Mungu.
Mm. Mm. Natongozana tongozana kinyume na inavyotakiwa. Mm. Lakini pia kitu kingine, umejisikiaje kukutana na mke wako ikiwa hauna hata namba yake, yani hamna ule ukaribu, umelala mchumba wangu? Sijalala. Umekula? Sijala.
Wewe umejisikiaje kitu kama hicho? Kwa sababu wengi wanajiuliza sema, inawezekanaje unaoa wakati hamtongozani na mchumba wako, hamuongozani mara kadhaa, mpigani simu usiku. Wewe hicho unakisemeaje? Yani unaweza ukawaambiaje wanaokusikiliza hapa?
Kwanza mimi nicheke sana, yani nicheke mpaka asubuhi hii.
Sawa.
Mke wangu ndo amenikumbusha asema kwamba nani, naomba namba yako.
Sawa.
Kwa manake tokea jana, yani tumeenda nyumbani, tumeshinda, tumelala wote.
Ndio.
Asubuhi sina namba yake.
Sawa.
Yeye ndo akawa anasema sasa, Mungu naomba namba yako.
Namba.
Yani kwa ni kitu ambacho kiukweli mimi namshukuru Mungu kwa maisha haya, kwa sababu maisha haya ya wokovu kwanza, yani hana mikimbizo kimbizo ile ya tamaa.
Ndio. Amen. Mm. Amen.
Umeelewa?
Ndio.
Yani ni mtu ambaye unakuwa huru. Ukiangalia kabisa mimi nilikuwa hapo pale niko huru.
Eh.
Yaani sidhani kwamba labda kwa sababu nilikuwa naoa ama nilikuwa nafanyaje, ukadhani labda nilikuwa na mawazo fulani, yani kama kuna kitu nangojea, yani adimu.
Eh. Eh. Mm.
Hakuna kitu adimu kama maisha ya ibada ama kama maisha safi ya kumpendeza Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Lakini kwamba kuna kitu sasa nilikuwa nasema yani leo, yani leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo.
Eh. Eh. Ndio.
Hapana, mimi ni relax kabisa.
Amen.
Na mpaka sasa hivi nimerelax kabisa, namshukuru Mungu.
Mm. Amina.
Hata mke wangu pia naye amerelax, anajisikia vizuri.
Ndio kabisa.
Lakini yote hayo mimi niseme ni msingi wa baba yetu aliyotuwekea.
Ndio. Sasa msingi wenyewe si ndo wanasema kwamba ni mkali. Wewe unawaambia nini? Basi swali la mwisho sijui kwamba unawaambia nini wanaoona mfumo wenyewe ni mkali. Wanasema Mbarikiwa mkali, anakagua mpaka simu.
Mimi nadhani Mungu awasaidie tu kuelewa.
Amen.
Wanakuwa wamemuelewa vibaya.
Ndio.
Lakini hakuna kitu muhimu sana anachokifanya baba. Yaani hakuna kitu kama anachokifanya baba.
Mm.
Ni kitu muhimu sana.
Ndio.
Yaani ni kitu muhimu sana.
Kabisa.
Hicho kitendo.
Mimi nikupongeze na nikupe hongera kwa ibada ya jana na kwa maisha haya, lakini pia nikukumbushe kama unaweza ukamalizia neno la mwisho kwa mafundisho yaliyoendelea jana.
Amen.
Mzee alisema umepata msaidizi, sio mfanyakazi.
Naam.
Umepata msaidizi. Kwa hiyo kazi zote ni za kwako, ila yeye amekuja kukusaidia.
Naam, naam.
Aliimba na nyimbo, nenda ukatuwakilishe vizuri kwenye ndoa yako. Kama kanisa, kama watu wa Mungu tunategemea utuwakilishe vizuri na ndoa yako isiwe sababu ya neno la Mungu kutukanwa. Nadhani unaweza ukamalizia kwa hilo. Umejipangaje? Kwa ufupi tu tuwaage watu wa Mungu. Amen.
Kwanza mimi nimshukuru Mungu kwa elimu za baba.
Ndio. Mm.
Yaani tokea nimefika hapa nimejifunza vitu vingi sana.
Mm. Amen.
Yaani mimi mpaka hapa nilipo hakuna kitu cha nyumbani ambacho sikiwezi.
Mm. Sawa.
Yaani sijui kuosha vyombo, sijui kupika, sijui kudeki, sijui kufua.
Eh. Ndio. Eh. Kufua. Eh.
Hakuna kitu.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Yaani mpaka muda huu mimi naongea, muda huu mimi naongea.
Ndio.
Hata ukienda ukamwambia Sara pale, ataangalia nyumbani kwangu, atakwambia nyumbani kwangu alivyokukuta.
Eh. Mm. Sawa.
Yaani namna alivyoweza kukuta nyumbani kwangu, nadhani ana jambo la kukwambia.
Ndio. Ndio.
Umeona? Yaani ukienda umuulize.
Sawa. Amen.
Lakini pia hata tulivyofika katika kufanya fanya hivi, akashika hiki, mimi nashika hiki.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Anachukua kijiko hapo, mimi nachukua sahani.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Kwa ni vitu ambavyo sijui yeye anadeki, mimi nafagia uwanja.
Mm. Amen.
Umeona?
Ndio.
Kwa ni maisha ambayo mimi kwanza namshukuru baba kwa sababu yaani maisha ambayo anakufanya uishi kwa uhuru.
Mm. Amen.
Na unakuwa na ile namna ambayo ya kutaka mwingine asiumie.
Ndio.
Na unapokuwa na nia ya kutaka mtu mwingine asiumie, unakuta labda pengine yaani ni kwa makusudi tu, unakuta kikombe kiko pale, unaamua ngoja mimi nichukue.
Mm. Amen.
Yaani unajitanguliza wewe.
Sawa sawa.
Umeona? Kitu kiko paki, yaani unaamua kujitanguliza.
Mm.
Yeye tu mwenyewe anasema na mimi nifanyepo hiki.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Lakini katika mambo mengi mimi nitakuwa kiongozi.
Mstari wa mbele.
Ninaposema kiongozi, yani simaanishi kiongozi jina.
Ndio. Ah ah.
Yaani namaanisha katika yale kuyafanya.
Amen.
Kwa yeye atafuata nyuma yangu.
Ndio.
Kama atataka kufanya, kwa sababu yeye ni msaidizi.
Amen.
Yeye atataka kufanya kwa hiari yake.
Mm.
Lakini mimi nikiwa nimetangulia mbele kwa vyombo, sijui kwa sahani, sijui kwa kazi, sijui kwa, yani katika kitu chochote.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Mimi naamini katika hilo Mungu atatusaidia na tutaishi vizuri sana.
Mm. Ndio.
Kwa sababu moja ya vitu ambavyo najuaga vinaendaga vinatufanya tuende tofauti, yani ni ile namna ambayo kuna mmoja ni mtu wa kuagiza.
Amen. Mm. Eh, ndio.
Umeelewa? Sasa kile kitendo cha kuwa mtu wa kuagiza, umeona?
Hujapika chakula mpaka saizi. Eh?
Kitendo cha kuwa mtu wa kuagiza, yule mtu wakati mwingine anaweza unamwagiza hayuko nomo kwa wakati huo, asikuletee kitu kwa wakati.
Mm. Eh.
Kwa moja kwa moja itainua.
Au pia amechoka, ametingwa.
Ehe.
Kwa moja kwa moja utasema ni kiburi, ni nini? Lakini kumbe wewe ungechukua tu pale. Kiburi kilikuwa wapi?
Jamaa.
Unaona? Kama mimi ningeamua tu nichukue nguo ninyoshe, si ndio?
Ndio.
Kulikuwa na kiburi gani?
Ndio.
Unaona? Unakuta mwisho wa siku hamna.
Amen.
So hii elimu ya kuyaweza maisha yetu wenyewe, mimi nadhani ni moja ya kitu ambacho mimi naamini kitanisaidia niishi vizuri na nipige hatua.
Ndio. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mimi niseme tu nakushukuru, nadhani kama kuna mtu akujifunza hapo atakuwa amejifunza, na Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Siku ya mwisho, si bwana harusi akashindwa kutoa hela ya mama, sio hela fulani, sio hela gani, basi wakamkatalia. Bwana harusi akaenda peke yake kwenye ukumbi, badala ya kusherehekea ndoa akaanza kusherehekea ushindi, si wa Simba si wa Yanga. Wakamaliza, wakala chakula, wakaondoka. Hiyo ingekuwa ngumu kidogo kwa hapa. Kwa hiyo tunapowaona wote wako hapa, tunapata picha kwamba sasa tunaweza tukaendelea rasmi. Tuombe.